Truphena has finally finished the 72 hours of hugging a tree. Congratulations, Truphena. But you know, it's leo ndo nimejua, imagine that alitaka kuenda event fulani ya environment Brazil, akakatazwa kuenda. Kwa nini? Kwa sababu the person in power wanted to sleep with her so that he could allow her to go. Our country Kenya. Our country Kenya. Anyway, help me congratulate Truphena in the comment section. We are so proud of you.
Yule msichana anaitwa Truphena hajakula for 3 days, tunampatia glucose, ako hai. Na nyinyi mnasema nyinyi watu wa kujituma. Hakuna. Kwani youth wa siku hizi wamekuwa wameregarega namna hii?
Finally, the long-awaited day is here, manze. Truphena Muthoni ame break record as the first Kenyan and the first person in the entire world to hug a tree for 72 hours. Congratulations, Truphena Muthoni. You've just made us proud. You've made Kenya proud. We are so happy and we are very thankful for you, manze. Amefanya kitu poa na amemaliza walai jo. Congratulations. Flowers to Truphena Muthoni walai. Kenya to the world. Kenya has been fully represented. It has never been easy to her, but finally amejituma, amekaa nje, amenyeshewa bana, hajakula for 3 days ama hata kujisaidia, ndio hiyo amebeat bana 72 hours.
Uzuri wa Kenya huwa wanasupport mawazo ya watu. Mfano kama yule binti anayekumbatia miti Kenya huko. Kuna binti anakumbatia miti huko Kenya, kama ulikuwa huna taarifa. Anataka kuvunja rekodi ya dunia ndani ya masaa 72, mfano siku 3. Akumbatie mti bila kulala, akumbatie tu bila kuuachia. Ingekuwa Tanzania hapa, mfano kama mimi eti nitoe wazo niseme ngoja niende pale posta nikasimame siku 10 bila kunyenyua mguu, bila kufanyaje, yani nisimame tu nivunje rekodi ya dunia. Kwanza askari watakuja na kula virungu hadi nikome. Una kibali cha kusimama posta? Lakini pale Kenya wenzetu wamesapoti mawazo ya mtu, wanakesha naye na wako live, wanaamka naye, uliyechoka unalala, binti wa watu kakumbatia mti tu. Anahisi ganzi, ganzi inaisha, mkono unawaka moto, unapoa, yani, lakini yeye anataka kufikisha masaa 72.
Congratulations walai juu. Hii nimeipenda. And thank you so much, Kenyans. You've been of help bana kwa huyu dem vibaya sana. Mmemu-encourage, mmemleta kwa media, mmesimama na yeye manzi. Si usiku na si mchana until bana amebeat time yake walai. Na ndio maana nasemanga Kenya is the capital city of Africa. Ushaisikia wapi? Kwa nchi gani hapa Afrika mtu amefanya kitu Truphena Muthoni amefanya? Hakuna, na hakuna mwenye ataifanya kitu kama hiyo walai. Huyu sasa anafaa kupewa the Nobel Peace Prize. Ana deserve walai juu. Our second Wangari Maathai, thank you so much for representing us. Na nawapenda vibaya sana. Kenya to the world. Kenya forever. If unaona Truphena Muthoni amefanya kitu poa na unampenda vibaya sana, let's show love for our very own Kenyan. Ametu represent, amerepresent kila mtu walai juu, na tunapenda hiyo spirit. Amejituma and finally ndio hii bana amemake it walai. Thank you so much.
All right, now with 72 hours gone with no food, no water, no sleep, no peeing at all, we can now project that the 22-year-old Truphena Muthoni has broken the Guinness World Record book of hugging a tree for 72 hours in a bid to show two things. One, there is proper need to conserve the environment. Number two, there should be proper advocation of climate change. And by the way, Truphena Muthoni, you need what is called a Nobel Prize. We will fight until you get a Nobel Prize because your mentor, Wangari Maathai, has left a new seed which is more energetic and more vibrant and more enthusiastic about the environment. Congratulations to Truphena Muthoni.
Huyu ametuchanua na mnasema hakuna kazi. Tumepata kazi ya kufanya sasa. Truphena ameachilia miti Saa 6 na 25. Na unajua ameingisha pesa ngapi? Kutoka 72 hours imeisha, leo kufika saa 4, kadi zake, sim kadi zake mbili zilikuwa zishajaa pesa, ilikuwa inatafuta sim kadi ya tatu. Wakerumba alikuwa hapo na 1 million, akiwachilia hiyo miti anampea milioni moja yake. Makampuni imejitolea, ingine imempea pesa, ingine imempea masimu, ingine. Alafu mnasema hakuna kazi. Ingia kwa choo kaa wiki moja uone kama utapata madoo, jifungie huko na waite waone. Wiki choo hii harufu utapata do. Kunywa maji mtungi moja within a 1 hour. Kunywa maji waite wakuja waone. Panda juu ya miti kaa huko wiki moja. Utapata do. Acha nitafute kitu ya kufanya. Kumbe hiyo ni kazi na tunashinda hapa.
In Kenya, if you're a young person, you need permission to dream or to achieve your dreams. That's what I have realized. And if it has not happened to you, then get it from me.
Maneno ya huyu mtoto huyu mwenye mnaona hapa, huyu ameshikilia miti, anaenda kushikilia miti kwa siku 3. Hakuli, akojoi, hakuni, haendi choo. Anashikilia miti kwa siku 3. Mimi naweza, alafu anasema ati ni world record anataka kuweka, alikuwa tena anataka kuvunja rekodi yake ati mambo ya mazingira. Lakini sisi watu tunaangalia maneno na jicho la saba. Tunaona hii mambo sio ya kawaida. Mimi naona ni kama akijaribu achilie hiyo mti atakuwa wazimu. Mimi naona hii ni masharti amepewa. Kuna watu wamempatia masharti. Huyu mtoto mnaona vile anashikilia miti hizi. Siku 3 unashikilia mti bila kukunya, bila kwenda choo, bila kukojoa, bila kukula, bila kunywa maji. Hii ni masharti. Akiachilia hii mti, hii mti akijaribu kuachilia hii, mnaona hii. Hii mti akijaribu kuachilia, mimi naona huyu atachizi. Na mimi nawaambia hiyo ni masharti. Kuna vitu watu wanaingilia zinapatiana masharti mengine tofauti sana. Watoto wadogo, mtu wa miaka 18 anaanza kushikilia miti siku 3, anatuambia ati anashikilia miti usiku na mchana siku 3, ati ni mambo ya environment. Hapana, there's something, me I believe there must be something behind this. Na lazima kuna kitu. Mimi si mtu wa kuamini vitu hivi hivi. Mimi mtu nakaguanga maneno, naangalia jicho la 7, la 3, la 8.
I have been overlooked, I've been manipulated by the ministry, just because I'm a young person and I've broken beyond the system. When it is their children, they're doing big, or whatever they're doing, when they just do whatever they do, we are trained to clap for them, to celebrate them. But if it's someone like me and you, you need permission totally. You need permission. I personally have risen. I have inspired movements across the world without big NGO backing, without big corporate backing. I have made the world move, and that's what they're threatened about, probably. I don't know. Because there's no reason to lie to me. This is a very bad situation. You look at this place, it's so beautiful. We have been doing so much practice, and unfortunately, they are always happy posting you when you're doing great things to represent Kenya. But when you need their support, and not even the support, they owe you support. The Ministry of Environment owes me support to be in Brazil. But when I went to look for support, I mean, the PS had already promised a lot of times that is going to support me with the badge, accreditation. And even though they wouldn't give me funds, I know there should be funds. Every accreditation has a budget. But when I was walking into the Ministry of Environment, I was taken round. And after that, I found my papers dusty, very dusty, without being signed. Someone looking at me and they don't care. I just try to explain to them, I have a world record attempt that I'm supposed to do in Brazil. Communities are waiting for me. Guinness World Record is waiting for me. Media is waiting for me. Kenyans are watching because I'm representing Kenyans, but jokes on me. Jokes on me. Everybody had traveled the days before COP. They were already in COP.
That woman looked at me and said, "There's nothing I can do. Nothing." And there's so much anyone could do. Because when I came back, I tried to find accreditation from elsewhere, and I got it from just a youth who's not even known. They swapped their own accreditation for me. They changed their names for me. So you see?
Yaani siku 3 avunje rekodi ya dunia kukumbatia mti. Imagine. Na askari wapo, maprofesa wamekuja pale, wamemuona, eh? Ingekuwa Tanzania hapo, virungu, una kibali cha kusimama posta, sijui nini hivi vile. Tujifunze kusapoti watu jamani, ona wenzetu huko. Pale Kenya mimi nikisema hata niende saizi nikasimame CBD pale siku 3 na mimi bila kutoa mguu, bila kufanyaje, nivunje rekodi ya dunia. Nasimama bila kubuguziwa na mtu, na watu wanakuja wananisupport, na mziki unapigwa, watu wanacheza, uliyechoka unalala, utaamka tena hivyo hivyo. Unamtia mtu moyo.